Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbi nnas mudhhibil bas ashafi lkafi lmuafi la ilaha illa huwa wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa imamil awliya wasiddiqina washuhadai wassalihin wa afdali khalqillahi ajma'in sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kidogo kulikuwa na hati hati na mikiki mikiki kidogo, kwa hiyo muda tunaupata kwa ajili ya kufanya jambo letu katika darsa kwa kweli ni mfupi, lakini Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, tusifeli. Na alhamdulillah, sasa tunaweza tukatafakari kwamba na kituo chetu cha TV yale mambo tulikuwa tukiyatafuta kujaribu kutengeneza hichi na hichi nini, angalau basi alhamdulillah kwa kiasi kikubwa yametimu. Sasa kinaweza kuwa na ile sura tunaoitaka ili tufanye jambo letu kwa namna tunavyofurahia insha Allah. Kwa hiyo tunashukuru Mungu taratibu, na insha Allah tutafika. Haya, ilikuwa ni siku ya maswali ambayo kwa kawaida ni Ijumaa jana, lakini ndo kama nilivyosema kushikika kulikuwa kukubwa kiasi kupata angalau muda kidogo tu wa kufanya hilo jambo kukaa kuzito. Kwa hiyo kulipa hili jambo umuhimu wake hata kwa siku nyingine si vibaya. Kwa hiyo insha Allah leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutasimamisha masomo ya leo yengine ili tuyalipie haya yalotupita jana. Haya, kuna ndugu yetu kauliza swali hapa baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, kamtuma mpokeaji kama naomba unifikishie kwa shekhe wetu Ibn Musa tufafanulie ile hadithi ya Bwana Mtume anayosema sallallahu alaihi wasallam kuwa siku ya Kiyama kutakuwa na makundi 72 katika umati wake, ila kundi moja tu ndio litakalo fanikiwa kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, ni kundi gani hilo? Hilo ni swali. Swali zuri, na ndugu yetu kaliuliza kwa nia nzuri. Swala hili linalozungumzwa sana kwenye habari hizi ndilo limeshika kani sasa hivi. Limeshika kani kubwa sana. Yaani sasa karibu dunia nzima kila Muislamu hiyo hadithi anaijua na anaisoma, lakini nini nia ya wasomaji wengi na wanaoiona na kuichukua na kuitumia? Kutahadharisha watu kuhusu kuwafuata wasiokuwa yeye. Ukweli ndio huo, lazima tuambiane. Hii hadithi inatumika na kila kundi katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu hivi sasa, lakini kila mmoja wao anatumia hadithi hii kuwatahadharisha watu kuwa mtu yoyote asiyekuwa yeye huyo anaosema hayo maneno basi asifuatwe, ila afuatwe huyu msemaji na watu wanaomuunga mkono yeye kwamba ndiyo mtume alomkusudia. Kunasikitisha sana, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Na bahati nzuri aliyajua haya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika jumla ya riwaya za mapokezi ya hadithi hizi ambazo ziko nyingi kidogo, unakuta alishasema kabisa hao watu watakaofarakana hivyo na kuwa makundi makundi, kila mmoja atajiona ndiyo yeye alokuwepo katika mwenendo wangu mimi na maswahaba zangu, sio wenzake. Kwa hiyo kumbe alishaweka nakala kabisa ya kutuonyesha kabisa kwamba ubinafsi utakuwa mwingi sana watu watakapoisoma hii hadithi na kuwaelekeza watu. Na huu ndo msiba tuliokuwa nao. Ni kweli Bwana Mtume amesema sataftariku ummati, umma wangu utakuja kufarikiana. Basi akataja kuna hadithi moja makundi 73 na nyingine makundi 72. Unaona eh? Lakini cha muhimu alichosema kulluhum finnari, wote motoni, wote motoni, sawa, ila kundi moja tu basi. Imesomwa sana hadithi, inajulikana sana, kwa hiyo hata sioni kama kuna ulazima wa kuirudia yote harfa ni harfa, lakini tuelewe tu kwamba hadithi kuwepo ipo na si moja. Wale maswahaba ndo wakamuuliza, je, lipi hilo? Mtume ndo akasema lile ambalo litakuwa ni lile kundi ambalo mimi nimo kwenye kundi hilo na maswahaba zangu wamo kwenye kundi hilo. Kama ingelikuwa ya maneno watu wanasoma wanayaelewa, wala hii kesi ingekwisha.
Ya kuhangaika kuitumia hadithi kujifadhilisha wewe na watu wanaokuamini wewe tu dhidi ya wengine, kwamba wale Mtume alisema lile ni kundi potofu, maana sisi ndio tuliokuwa kwenye kundi la Mtume. Astaghfirullah. Alisema kwa hikma kubwa sana bwana mkubwa alipoulizwa, je, hilo kundi moja ambalo ndio salama sasa ya Rasulullah ili tulishikilia ni lipi? Akasema lile ambalo limo sawa katika jumla ya lile kundi ambalo mimi nimo na maswahaba zangu wamo. Kundi ambalo mimi nimo na maswahaba wangu wamo ndilo kundi lililosalimika. Kwa hiyo watu wakitaka sasa kuingia kwenye kundi hilo, kipimo kitakuwa ni kufuata yale alokuwemo nayo, na ndani ya hayo akawa anawajibika Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayidi na maswahaba zake. Basi sasa hukumu imeshatoka tayari hapo, ni kwamba kumbe kilichoko salama ya mtu kupatikana akhera ni kwa kukutwa amekwenda kule hali ya kuwa yeye ni mfuasi mzuri wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi sayidi, kisha yeye huyo akawa ndo mfuasi mzuri wa yale alokuwa na maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kesi ndogo tu hapo, kulikuwa kuna kelele gani? Sawa, mti hujulikana kwa matunda yake tu. Hata ungejisifu kwamba huu ni mchungwa au nini, lakini kumbe ni mshubiri. Kwani watu mshubiri hawaujui au hawauoni au hawaijui testi yake? Sasa ni nani ambaye anaweza kula vitu asijue hivi ni vitu gani? Vichungu au vitamu? Vina ukakasi au vina ladha safi? Naona waacheni watu wafuate kile wanachoona kwa mujibu wa mafundisho haya, kwamba wakikifuata na kukishika watakuwa wamo kwenye kundi la Mtume na maswahaba. Msiwalazimishe nyinyi kwa ndimi zenu chafu na ulazimishwaji ule wa kutaka watu wakufuate kwa sababu ya haja yako tu, lakini huku nyuma ukiwadanganya, ukileta masingizio juu ya wenzako wasionekane wanafaa, ukijenga sifa na kujimilikisha mwenyewe kuonekana wewe ndo hatari kabisa, wewe hakuna shehe kama wewe, hakuna mwanachuoni kama wewe, ni muhuni tu pia kawaida. Kwa hiyo waache watu wasomeshe watu kilicho kweli, kama kweli wana insafu katika dini wawaeleze kilicho kweli, inatosha tu. Ukiwaambia watu umma huu utafarakana, ndivyo Mtume alivyosema, na yeye hakusema kwamba huu mfarakano ni siku ya Kiyama. Hapa duniani watu watafarakana, watakuwa makundi makundi, ima 72 au 73, yote yatakwenda motoni hayo makundi. Hiyo ni judgment imeshatoka nje ya uwanja alosimama Mtume na maswahaba sallallahu ala sayyidina Muhammadi wala alihi wa sahabihi. Sawa, hakuna sehemu nyingine tena ya salama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunapozungumza haya katika sura ya kidunia, tunazungumza katika mlango wa utendaji kazi amali. Tunapoyazungumza haya katika sura ya kiakhira, tunamaanisha wakati wa malipo sasa, mtu kupokea mshahara wa ile kazi aliyoifanya. Ikiwa ndiyo alokuwa katumwa aifanye, akaifanya, anakwenda kulipwa sasa. Ile ndio ofisi ambayo mshahara unatoka. Ikiwa kajitungia mwenyewe hiyo kazi, hakuituma kuifanya, akaifanya akidai kuwa ndiyo alotumwa, atafika kule atapokea mshahara wa upuzi wake, mradi mshahara mzuri na mbaya. Anayepewa hongera, akajaziwa jambo zuri, akakongowewa, akapewa tahania tamu na nini, huyo peponi. Atakayekemewa, akaburuzwa, akateswa, mwisho wa safari itakuwa wapi? Ni motoni. Faliyadhu billahi minha. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo kwa maana halisi hadithi hii ipo wala haina wasiwasi na ni kweli. Ziko nyingi kidogo, mpaka zingine katika mapokezi yake kuna udhaifu, sawa, lakini kilichoko nini sasa hapa? Ni kilichoko watu kuhamasishwa kumuiga Mtume na maswahaba sallallahu alaihi wasallam, lakini kielimu. Maana watu wote unaosikia wanaosoma hayo maneno wanadai wanasoma kielimu. Yaani kama ilivyokuwa ni shida kujua ni watu gani waliokusudiwa kwa hadithi ya Bwana Mtume, basi hawa wanaowasomea watu ile hadithi pia kuwajua ni watu gani wanaisoma kwa insafu na kukusudia kweli watu kumfuata Mtume na maswahaba pia ni shida hivyo hivyo. Maana kila mmoja sasa hivi mwenye vurugu zake anafanya hayo. Sasa ayobaki ni Mwenyezi Mungu tu atusaidie na atuongoze. Na desturi ya wanadamu katika kukazania biashara yao na kuvutia watu upande wao, ndivyo alivyo. Hata Firauni laanatullahi alaihi alisema, Inni la urikum illa ma ara. Sio sikasema hivyo laanatullahi alayhi Firauni. Si mnasoma Qur'an jamani? Hajasema mimi siwaonyesheni nyinyi nyie ila kile ambacho ninakiona. Firauni alisema hivyo, wala ahadikum illa ila sawai sabili, na wala mimi sikukuelekezeni nyinyi isipokuwa ninakuelekezeni kwenye njia iliyo sawa. Mimi ninakuongozeni nyinyi kwenye njia iliyo sawa. Firauni huyo anadai yeye anachokiona ndicho anachoonyesha watu, na huko anakowaelekeza yeye ndiko kwenye njia sahihi ambayo mtu akiipita anakuwa kafaulu. Sikilizeni kazi. Kwa hiyo nini? Hii ni kampeni ya kutafuta watu tu wa kukuunga mkono, kukufuata, uwe na kundi jingi kwa malengo yako. Sasa anayefanya hivi lillahi kabisa ni wachache sana. Wengi wao ni wanazitumia hizi aya na hadithi kinawachumia tumbo tu, aungwe mkono sana, afuate, apate wafuasi wengi sana, michango iwe mingi sana, ananepesha tumbo lake na aishibishe familia yake. Faliyadhu billahi mimi kuifanya hii dini ya Mwenyezi Mungu kuwa ndio chanzo cha biashara. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo haya yapo ndugu yangu, na kundi lililo sahihi huko ni hilo ambalo bwana Mtume mwenyewe kalizungumza kwamba lile kundi ambalo yale alokuwa nayo yeye na maswahaba zake limeshika, na yeye akawa huyo mfuasi yumo humo kwenye hilo kundi, basi kundi hilo litakuwa limesalimika. Kwa hiyo akikuuliza mtu ni watu gani waliosalimika siku ya Kiyama katika makundi 73 au 72, mwambie ni lile kundi ambalo litakuwa na yale mambo ambayo alikuwa nayo Mtume na maswahaba. Basi sasa utaangalia wewe mwenyewe kwa sababu una akili. Ulishasikia hata siku moja? Nisameheni jamani, nasumbuliwa na mafua sana. Kwa kukohoa kohoa kunaweza kukaa kwingi. Lau samahatu, mtanisamehe kwa sababu ni jambo la dharura. Sawa. Kwa hiyo falmuhsinu ila aljanna walmusiu ila an-nar, judgment. Sasa Mtume yuko kundi gani? Yuko kwenye kundi la ashabul janna. Fanya basi yale alofanya Mtume na waswahaba ili uwe upande wa watu wa peponi. Ndilo kundi alikuwa akimaanisha bwana Mtume. Fanya mabaya ambayo wao walikuwa wakiyakataza na kujizuia wao kuyafanya na kuhamasisha watu wayaepuke, basi utakwenda motoni. Nadhani itakuwa kiasi kiasi kidogo hichi kinaweza kumfanya mtu aelewe. Vinginevyo utabaki na wale watu ambao ndo hao kama Firauni. Alikuwa naye kwenye kuita watu kwenye biashara zake za kuaminiwa na kusikilizwa na kufuatwa, akisema hivyo, La urikum illa ma ara, mimi sikuonyesheni nyinyi ila kile kile ambacho mimi ninakiona. Anadai yeye anawaonyesha watu kilicho sahihi kabisa. Wala hadikum illa ila sawai sabil, mimi sikuongozeni nyinyi ila ninakuongozeni kukupelekeni kwenye njia iliyo sahihi. Manake alikiwashawishi watu kwamba wakimfuata wanakwenda peponi. Kwa hiyo hata wao walikuwa wakimwabudu na kumfuata na kumtii nini, walikuwa wakifanya kwa dhamira hiyo ya kwamba wanataka kwenda peponi, kwamba ni njia katika njia za peponi anayowaelekeza Firauni laanatullahi alayhi. Mwisho wake mnajua walitokea wapi. Kama ni peponi, basi nanyi fanyeni hayo hayo walioyafanya. Kama ni motoni, basi tahadharini, kama mnataka kutahadhari na kama mnajali nafsi zenu kuja kuhiliki. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali inshallah. Lakini njia iliyo sawa ni ya Mtume na maswahaba, na hapo kaizungumza kwa ufupi tu, kundi ambalo mimi nimo na maswahaba wangu wamo ndilo kundi lililosalimika siku ya Kiyama. Utekelezaji duniani, malipo akhera. Sawa eh? Haya.